Unaona area kama hii hakuna shule kabisa. Hakuna shule, hakuna hospitali, hakuna maji. Namna ya kupata chakula, usafiri yani hakuna. Mtu akitaka usafiri ni achukue pikipiki aende 40 kilometers atafute nini? Chakula kununua, mahali ya kufanyia shopping. Kwenda ni 700, kurudi 700, ambaye ni 1400. Kwa hivyo inakuwa ni changamoto. Hali ya ukulima, tukisema ukulima, hatuwezi enda ukulima sehemu mbali kwa sababu ya hali ya usalama.
Tuko na shida ya kielimu upande wa dini na elimu ya shule pia. Na kuanzia wakati huo mpaka 1980 serikali ilitufungulia shule, then wakati wa shufta ikafungwa tena. Kuja kuresume hiyo shule kufunguliwa tena ilikuwa ni mwaka 2001. Hiyo ni zaidi ya miaka zaidi ya 20. Tukakaa tukaendelea na elimu kidogo kidogo, then ikaingia jangwa hili la terrorism, ambapo kwamba hiyo ndio ilikuwa pigo kubwa sana katika jamii ya Boni, kurudi nyuma tena hatua 99 nyuma.
Where we are today here, there is a dispensary which has been burnt down by those shifters and those bad people.
Tegemeo letu sisi kama jamii ndogo, tunategemea sana ukulima na asali. Tunaenda kutafuta asali, tukipata hiyo asali tunakuja tunauza, ndio tupate ile pesa kidogo ya kuwakidhi maisha familia zetu. Lakini sasa kwa sababu ya usalama, hata hiyo kwenda kutafuta asali imekuwa shida.
Kulingana hali ya mashamba yetu vile vile yamezoroteka, na mvua ilikuja ikaharibu mwaka huu huu, yani chakula kikaoza kingi sana kwa mvua.
Tunategemea kusaidiwa. Sisi ni wakulima na ni watafutaji asali. Tukilima mazao yetu tunapata shida kubwa kwenda kuipeleka kwa mazao, kwenda kuuza. Unapata tunakula tu hapa inaisha na hatuwezi kujitekeleza kwa njia zingine.
Tujaribu tu tuone hii jamii isije ikapotea kabisa. Magonjwa kidogo ikitokezea sahihi ni mpaka tutafute pikipiki, mama akitaka kujifungua ni ndege za jeshi, county commissioner tutumie ndege tupeleke hospitali Lamu. Kwa hivyo ndege ikikosekana inabidi tu ni Mungu asaidie, sababu hakuna daktari hapa karibu.
They are hunters and gatherers. They don't have, they never used to farm. It's only now they have, when I first came here, there used to be honey, of jerrycans of honey in the road here, selling at very cheap price. But in some years to come now, they have nothing at all. So they have gone back to the farm. Cultivating a farm is not a joke because your stomach must be full. If you don't have a food, they cannot be able.
We do a lot of activities in the year, which we have done. Recently we have done Pedal to Hajj. We have done also cycling, just to raise fund for our organization and help the needy by income generating, which they can help themselves. So today we have come this side also to be part of our work to distribute food stuff to the Boni community and the Boni forest. So we've been distributing all the way from Kwale to Lamu County.
Maksudi kubwa ya Mahaad Daawah ni kuelimisha. Tunaelimisha vijana wa kiume kwenye institution yetu yaitwa Al-Furqan Training Institute, iko Namanga, maili 9 Namanga. Na pale tuna form 1 mpaka form 4, lakini miaka ni 6. Miaka 6 maana yake miaka miwili tunawapatia tarbia, tunawapatia elimu ya dini, na miaka 4 tutanganyisha dini na dunia na tutafanya KCSE. Hapa Kwale nia yetu mwaka huu, wajua kila mwaka tuenda different locations. Mwaka huu tumekuja Kwale maanake tumepata appeal hapa ya kumetokea kiangazi, drought, na watu wamepata mitihani. Ya pili, kitu kikubwa kwa ile mitihani wamepata, kuna juhudi mwingi upande wa Kristo, na hiyo juhudi huwa wao wapewa vyakula, wapewa education, na kisha mwisho wale ambao wana imani yao ambao ni dhaifu waritadi. Na hiyo ndio kitu hatari kubwa tuko nayo kwenye hii mtaa.
Na alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kujalia kupata ndugu zetu ajili ya neema na msaada wa chakula. Tumeanzia kugawanya jana tangu sehemu ya Mdomo, tukatoka Mdomo pale tukaenda Vinyunduni. Baada ya Vinyunduni alhamdulillah tukaenda sehemu inaitwa Magale ambayo kwamba ni sehemu ya Bahakwenu, na tukafika sehemu ya Banga na alhamdulillah tukagawanya pale asubuhi kwa mkia leo, na saa hii tuko katika maeneo ya Ziwa la Gongo, kiasi ambacho kwamba hii ndio senta kubwa ambayo kwamba Waislamu wote, ile misikiti ambayo kwamba imezunguka hii area ni misikiti 8.
The foodstuffs that we are giving out is foodstuff like rice, sugar, maize meal, wheat flour, salt, tea leaves, and dates also. So we are giving them as a food ration, which can help them because, as you know, when the maize were growing up and then the rain came and destroyed all everything. So they don't have, they are farmers, mostly they are farmers, and they are also they keep animals like goats. This will help them, they say, to give them the food ration for the month, at least, which will cover them for a month or two, will help them, give them energy to go back to their farm again and start digging and farming again.
Tuna target ya karibu nyumba 1000, familia 1000. Na hiyo familia 1000 imetubidi tuzunguke kwenye vile tulivyosema radius ya between 50 to 100 kilometers. Kitu cha kusikitisha, tulipata wamama wengine wametoka nyumbani kwao saa 10 asubuhi alfajiri, na by the time wakifika kwenye ile center tulikuwa ilikuwa saa 4. So imagine 5 to 6 hours wenda mguu waja kupata hizi vyakula, kisha warudi tena na wana njaa na nini. Hiyo na watoto wao ilitusikitisha sana hiyo.
Tukigonjeka hatuna hospitali, hatuna barabara. Mtu kama ni kufa, kifo ni upande wa Mungu ndio inatokea, lakini ile alikuwa unaweza kukimbiza hospitali, unaenda kutibiwa, hata barabara hakuna, bodaboda yenyewe ni pesa nyingi, hakuna magari inapita kuliko hii ajili ya hii barabara. Ile ingine shule ndiye tumelemea sana upande yake. Shule hatuna. Tuko naye lakini hii corona ndiye ameingia katikati, lakini hatuna mwalimu mwingi, ni watu tuko na walimu wawili tu. Hiyo ndio tunabambanya hata saa hii wako. Network huwezi tanganya, unaenda kusimama hapa na hapa na hapa na hapa sana. Network ndio tuko na shida sana.
Shida zetu ama changamoto zetu zenye tuwapitia katika hii area, jambo la mwanzo kabisa ni maji. Katika huu muda huu Wa kiangazi huwa watu wanapata shida sana. Kwetu hakuna mifereji, hakuna visima, hatuna matangi za kuhifadhi maji hata kama siku zingine mvua yanyesha kidogo kidogo. Na pia ukame pia umetuletea njaa, kwa sababu tukipanda mimea haichukui muda inakufa sababu ya ukame. Kitu chengine ni madrasa katika hii area yetu. Population huku kwetu iko juu, watoto wako hata kina sisi tumesomea madrasa tukitumia huu msikiti ambapo ulikuwa ni mdogo, tulikuwa over 100 and wasichana kwa wavulana.
Lakini watu wakitajiwa huku Boni Forest wanasema huko ni hideout wa Al-Shabaab, but sio vile wanaelewa. Security tumeletewa, amani imekuja kama zamani. Jina hiyo tu ya Boni Forest ndio inatisha, kwa sababu explosion mara mingi ilifanyika huku na Boni Forest.
Upande wa usalama tumeimarisha. Usalama iko sawa kabisa. Kuanzia Kiunga kurudi paka hapa milimani kwenda paka Hindi, usalama iko sawa kwa sababu sisi wenyewe pia tunazitumia kutembelea hizi area. Inamaanisha ushirikiano wetu na maafisa wenyewe wako karibu kwa vijiji, tumeweza kuimarisha usalama.
Tumekaa karibu karibu kwa sababu ndio mimi nikipika chai pale, jirani hana sukari, ile chai tutakunywa kama family. Mimi naweza toka niende Hindi nipate sukari, nikileta hiyo sukari siwezi kunywa peke yangu, tunashare kama watu moja, kwa sababu ndio maana tuko karibu karibu.
Tuko na ardhi vizuri sana ambapo kwamba ni fertile, tunaweza tukafanya na tukazalisha mazao, lakini usafiri ya kutoa mazao mashambani kupeleka kwenda kutafuta sokoni ili mtu asaidike, kwa sababu huwezi ukakula tu muhogo ama mahindi unless uende uuze upate sabuni ama upate sukari na mambo mengine. Hatupati. Barabara yetu ndio hii vile mumeiona imeharibika na serikali haikushughulikia muda mrefu sana. Hivyo hivyo hii barabara inaunganisha nchi mbili, Kenya na Somalia. In case of anything ikitokea, hata Kenya Defence Force yetu hawezi kwenda kudefend border kwa sababu hali ya barabara vile iko.
Tuko na shida ya mahospitali, ni kama ile hospitali pale unaiona haina huduma yoyote.
Tuko na shida kubwa sana kwa sababu ukiangalia kijiji kama hii iko na watu more than 300 lakini hawana hospitali. Tunategemea kuna NGO moja wanajiita Safari Doctors, wenye wakikuja wanakuja na dawa zao hapa wanatuachia, unatibiwa, akienda ikiisha ni hivyo. Ni mpaka sasa tusaidiwe na maskari wenye wako tunatumia dawa zao zenye wamepangiwa na serikali. Sisi kama chief tunabidi tufanye njia nyingi sana ya kusaidia, kwa sababu kwa upande wa dawa ni kwenda ni hizi shida kidogo kidogo tu ndio tunaweza kutibu. Unamuuliza unaumwa na kichwa, unamwendea Panadol. Uko na mafua, tunajua ni Piriton. Uko na malaria, tunajua ni hizi dawa local local tu za kueleweka zenye hazihitaji ufundi mwingi zaidi.
Madispensary tumejengewa jengewa, lakini haina facility hata mmoja. Madaktari hakuna, na wako wengi ambao kwamba wanataka waajiriwe. Nataka serikali i facilitate hizi mahospitali na waitengeneze vizuri.
Ukame uko tena sana. Kwanza wakati huu twashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, vile mvua chache tu imenyesha, lakini tulikuwa tunapata shida sana.
Tunatoa maji mbali, unaenda unaleta mtungi mmoja, ukifika nyumbani watoto ndio hao wanahitaji chakula, pesa hakuna, korona imezidi. Sasa ni shida zinatukumba sisi wamama.
Donda sugu huku kwetu mara mingi ni maji. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwanza, mahali ambapo kwamba tuko sahi ni Mangai. Mangai tuko na mto, maji ya kutosha iko hapa, na vijiji zingine ni Kiangwe, Basuba, Mararani ndio mara mingi wakati ya ukame maji hakuna kabisa, totally hakuna. Ndio tunafanya water tracking kutoka tunatoa maji Mangai, zingine inaenda Kiunga, inatoka Mangai inaenda Basuba, inaenda Kiangwe. Lakini since hii explosion IED kwa barabara, wale madereva watabuza pia hawako tayari kukuja hapa. Hiyo elimu ndio imeweza kuturegesha nyuma, kwa sababu elimu ndio kila kitu. Sahi kama ingekuwa kuanzia 1980 mpaka sahi, ingekuwa masomo inatiririka hii eneo ya Boni, pengine umaskini pia ingeondoka.
Process ya kwanza tu approach maimam, tu approach wakubwa wa mtaani, tunataka watuletee vijana wa kiume ambao wamemaliza class 8 ama KCSE, wakija kule Al-Furqan tutapatia elimu ya Kenya Secondary Education ya miaka 6. So tuwajenga hivyo, tungetaka sana vijana waje, na inshallah mimi kwa niaba ya kamati tutaappeal kwamba wawe sponsored, maanake hali ya kiuchumi wako nayo, tujaribu tuwa sponsor inshallah.
I think the most important thing was first is to educate these young people here. Education is very important. And number two is Daawah. They need a lot of Daawah. Like today I went for Fajr prayers. There are almost 100, I think 50 or men around here. And we only pray with about 4 guys only. So we were thinking of a long time by empowering the imams by having a small self-generating projects, like maybe giving them some chickens and rearing some chickens or goats so that they can self-sustain rather than depending on other people to give them salaries and other things.
Haswa hii safari ya mara hii tunkuja ni survey trip. Sisi tunkuja na chakula ndio tupate kugawanya kwa hitaji. Mbali ya chakula tumekuja survey kuangalia vipi tuweze kuprovide ilmu kwa vijana na wasichana. Namba 2, tunataka kuangalia sustainability. Kuna njia gani tuweza kuwa sustain, yani heshima kubwa ni wao waweze kujisimamia. Na tumesikia na tumefanya uchunguzi, ukulima mwingi hapa ni wa mahindi, wa pojo na maharagwe na pia mifugo, na hayo yote yategemea mvua, na mvua umekuwa ni una tabu sana kidogo, kuna marafsha rafsha imetokea manyunyu, lakini haitoshi. Na pia kwenye survey yetu tumechunguza kwamba hapa shallow wells hazifai, maanake maji yako deep sana, na yale maji kwa deep, the best itakuwa kila location ambayo tuenda, si kila msikiti, kwenye center tunaweza kuchagua radius of around 100 or between 50 to 100 kilometers tuchimbe boreholes. Tukishachimbia boreholes na itafanya wawe na nguvu wao, maanake wenyewe wana bidii, si watu kutegemea msaada, wataka kujitegemea wenyewe.